As the various political sides take positions in readiness for next year's general elections, the opposition coalition CORD has today announced zero tolerance to electoral malpractice.
Kalonzo alimwambia nyinyi, hatutarudi tena kwenu kusema kura imeibiwa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
The coalition leader fired a warning shot to both the Jubilee administration and the IEBC officials who have been accused of plotting to rig the polls by skewed registration of voters.
Tunaenda kazini, sivyo?
CORD has also claimed that the National Youth Service was being used to register voters illegally.
Haitaibiwa, wakijaribu wataona cha mtema kuni. Yenu ni kwenda kupiga. Mkishapiga tu vijana mkae hapo. Itahesabiwa mpaka itatangazwa.
Odinga has repeated claims that the 2013 polls were rigged. The Supreme Court, however, dismissed a petition filed by the opposition at the time.
Imekoma kwa koo yao. Wakijaribu kumeza haimezeki. Sasa wamepoteza mita. Hawajui hii ni kushoto au kulia. Hawajui hiyo ndio ni kwenda au ni kurudi. Wamekaa pale wameshikwa na bumbuwazi.
Kenya itakuwa vile tuliweka Kibaki 2002. Mtaona watu wa Rift Valley wote, watu wa Kenya hii watajiunga kama kitu kimoja, kwa sababu wamechoka. Hata hapa watu wa Central Province wamechoka na wizi, wamechoka. Punda amechoka.
The CORD leaders who addressed several rallies in Matuu and Masinga in Machakos County took issue with several scandals that have hit the country, accusing President Kenyatta of failing to fight graft within Jubilee.
Na ukiangalia vile wameiba pesa kulia kushoto, sasa wizi ni kati ya Ruto na watu wa Uhuru, hujui nani ameiba.
Kenya inaistahili heshima. Angesema katika serikali yake kuna wezi, lakini Wakenya si wezi.
The leaders have also called on their supporters to register in large numbers as voters and eject the Jubilee government in next year's general elections. Alex Kubasu, Sunday Live.